Thing when you occupy you, na there your profit will come from. Abi by really divided, na there your profit will come from.
Awe. Bamama bote barafiki yetu benye banapendaka bamama de valeur.
Okay.
Eh,
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen, amen,
Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mapendo, kwa wale ambao hawanijui.
amen,
Naokoka na mpenda Yesu.
amen,
Nawe vile vile uokoke umpende Yesu, kwa maana alitufilia msalabani, alitununua kwa gharama kubwa.
amen, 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 amen,
Amena. Bila yeye tusingekombolewa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
amen, amen. Hallelujah.
Amena.
Amen,
Umvae Bwana Yesu.
amen,
Yesu awe wimbo katika kinywa chako, umwamini kutoka moyoni mwako, na kwenye kinywa chako mkiri, utaokoka.
amen, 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 amen,
Amena. Bwana asifiwe sana.
amen,
Nawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo.
amen,
Karibuni tuingie sote mlimani tusikie neno la Bwana kwa pamoja.
amen, amen,
Amena. Na Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amen.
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 Amen, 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 amen. Karibu ba mama, karibu, karibu, karibu.
Amen.
Ya mchakazi utatupatia mwimbo ya kufungula ibada, maana bila yeye hatutaweza.
Amen.
Ya Mungu aweze kutuonekania siku ya leo, atuwezeshe, maana maneno yote yatoke kwake, tusianene yaliyo yetu.
Amen.
Amena.
Amen.
Tumuite Bwana aweze basi kuwa pamoja nasi, tuanze naye.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaenda kuimba wimbo wa wokovu namba ya 141.
Amen.
Waliokuwa Kongo kwa Kifaransa huko tunaimba wimbo wa wokovu namba yake nimero ya sakarante. Amena.
Amen.
Tunaimba kwa jina la Yesu Kristo. Ama utaitafuta kwanza juu ikusaidie na wewe.
Nitafute hapo Google.
Pale kuna nyimbo za wokovu
Mm.
sakarante.
Ya we.
Ya kwaka umo.
Nyimbo za wokovu nakuwaka nazo humo, mpaka nizitafute, hata tuniandike tu. Eh, Mungu wangu we.
Amen, amen.
Amen. Nga niandike message. Anza tu kuimba, ndaingia tu katikati.
Amen. Tunaimba kwa jina la Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana. Amena. Kwa maana alisema na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Nasi tunamsifu Bwana wa majeshi kwa kutuleta tena mahali hapa. Ni kwa neema, neema kubwa hii ambayo ametupatia. Amena. Tumsifu. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema, anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha kamwe. Ale haleluya, le haleluya, ale haleluya, amina. Tazama yupo pamoja nasi, neema itaisha kamwe. Ale haleluya, ale haleluya, ale haleluya, amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa, vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Wende angalia mtoto kule. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Ale haleluya, ale haleluya, ale haleluya, amina. Furaha yetu itabakia Giza mara nyingi na jua likifichwa, na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Ale, ale, Haleluya, ale, haleluya, amina.
Haleluya.
Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Ale, haleluya, ale, haleluya, ale, haleluya, amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Njiani yote atuongoza, ichukua mizigo yetu. Ale, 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 haleluya, amina.
Haleluya. Haleluya.
Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Ale, Ale, haleluya, ale, haleluya, amina.
Haleluya.
Ikiwa vema huku chini kutegemea Yesu, furaha ni huko juu kuona uso wake. Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Ale, Ale, haleluya, ale, haleluya, amina.
Haleluya.
Tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Ale, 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 haleluya, amin.
Haleluya. Haleluya.
Tutaiona, tutaiona furaha tele na utukufu hautaisha. Ale, Ale, haleluya, ale, haleluya, amina.
Haleluya. Amen, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Amen, amen. Watoto ya Mungu, wa mama, karibu karibu. Shalom, shalom, shalom.
Amen.
Tunawasalimu nyote tena kwa jina la Yesu Kristo, kokote kule kwenye unapatikana mama, kokote kule unapatikana mtoto wa Mungu, kokote kule unapatikana mwenda mbinguni, kokote kule unapatikana mtoto wa Mungu, Mkristo, bibi harusi unaotarajia kuingia Yerusalemu mupya. Karibu wa mama, tuko hapa juu ya kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Haleluya Bwana
Amen.
Mungu wangu. Haleluya, asante Bwana. Hapa ni downstairs tu, hakuna vingine ya tuko hapa juu ya kusaidiana katika kazi hii, safari yenye tuko tunaenda mbinguni, watoto ya Mungu, tuko tunaenda mbinguni. Jesus is coming. Yesu anakuwa hapa mlangoni, anakuwa hapa kukona, anakuwa karibu sana. Haleluya Bwana.
Amen.
Yesu Kristo anakuwa kukona, anakuwa hapa nyuma. Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa. Hatuna muda tena wamama, tuko hatuko tena mbali, tunakuwa karibu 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 sana, na ndio maana tunakuya hapa kuweza kusaidiana na wenzetu wa mama ili tuweze kumpokea bwana harusi anakuja. Tutasema kwanza, tunakuwa siku mingi hatupite hapa, tunakuwa masiku mingi sana. Tunamshukuru tena Mungu kutupatia kibali ya kuwa mahali hapa.
Amen.
Yote Bwana anasema tushukuru kwa kila jambo. Amena.
Amen, amen.
Na ndio maana tunakuja hapa kutiana moyo, kusaidiana kwa maana okovu haiko birahisi. Kuokoka kuwa Mkristo sio birahisi, watoto ya Mungu.
Batu wanasema tu kila mtu niko Mkristo, naokoka, nampenda Mungu. Lakini Mkristo ni zaidi ya gisi unawazia.
Amen.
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 Mkristo ni hatari sana. Mkristo haiko tu kusema niko Mkristo, watoto ya Mungu. Unapoingia katika Ukristo, unapookoka, unapokuwa na wokovu, haleluya, unapokuwa na wokovu utajua kama Mkristo haiko wa kuparamia.
Haleluya. Amen.
Mkristo haiko hii tu wanasema naenda kukanisa Sunday, naenda kuchechi kuingia mukanisa. Haiko Ukristo bule, haiko wokovu. Wakati utapata wokovu, hapana Mkristo. Haleluya Bwana.
Amen.
Maana kila mtu anasema yeye ni Mkristo, lakini siku wenye utapata wokovu utajua kumbe hii Mkristo nilikuwa nasema niko Mkristo, kumbe nilikuwa siyakuwa Mkristo. Wokovu ni zaidi ya gisi kila mtu anawazia kwenda kukanisa, kwenda kutoa sadaka, kwenda kutoa chakumi. Batu banawaza pale banamaliza, ninampenda Yesu juu ninaenda kukanisa, ninampenda Yesu juu ninatoa sadaka, ninampenda Yesu juu ninafanya upendo, ninampenda Yesu juu ninafanya hivi, nitaingia mbinguni juu ninaendaka kukanisa. Hapana, hautaingia mbinguni juu ulienda kukanisa. No, hautaingia kule mpaka uwe na wokovu. Na ndio maana tunakuja leo, usiku wa leo, njoo muda tumepata. Biblia inasema muda wote ni wa Bwana, maana anasema atakuja kwa muda wowote ule wenyewe hatuwezi atutarajie. Na ndiyo maana watoto ya Mungu, wa mama Bakristo kokote munapatikana ulimwenguni mzima, wa mama, tutafute wokovu. Na ndiyo maana tunakuya hapa juu ya kusaidiana katika hii safari, hii safari ya hatari sana, hii safari yenye inashinda masafari zote. Amena.
Amen.
Ni safari inashinda masafari zote. Amen.
Amen.
Na ndio maana watoto ya Mungu tunakuya hapa siku ya leo ili tuweze kusaidiana wamama. Musikamate wokovu rejareja. Haleluya Bwana.
Amen.
Musikamate kamate hivi hivi. Yesu Kristo anakuya banduku, anakuwa mlangoni, anasema tuwe tayari. Na mimi nakuya siku ya leo wa mama, nakuya kukwambia mama, gisi utajiweka kuwa tayari, tuweze sie wote kukuwa tayari. Bwana iko na neno ya kusema na sie ba mama, ili tuangalie gisi ya kujiweka tayari. Tumusubirie Bwana. Amen.
Amen. Amen.
Tumusubirie Bwana, na tukikuwa na uhakika tusikie kupata surprise. Nilikuwa naenda kukanisa, nilikuwa naenda kukanisa, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa nafanya upendo, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nafanya hivi. Unakuya kushangala kanisa inanyakuliwa, unabakia. Unabakia juu ya nini? Au kukuwa tayari. Amen.
Amen.
Sasa leo ni siku yenye, leo ni siku yenye kamata.
Amen. Haleluya. Asante Bwana.
Hakuna sikia.
Usikie.
Amen. Leo ni siku yenye mimi nakuya kuambia wamama. Ngoja nikale mzuri kwanza. Naona washanikimbia mie huko.
Hapana, niko nakuja.
Karibu sana mtoto wangu. Mungu akubariki sana. Amen.
Nitamtumikia Mungu hivyo hivyo na
Yeah.
wengine.
Yeah. Amen. Na ndiyo maana kama siku ya leo tunafika hapa, hii neno Bwana alipenda wamama basikie hii neno, kwa maana batu biko wanamusubiria Yesu na madhaifu na vitu fulani. Anasema utafaidia nini kupata ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako? Utafaidika nini kupata Bwana huko huku unatafuta kuolewa? Upate ule Bwana, Bwana, Bwana. Batu walishakufa juu ya mandoa, batu walishakufa juu ya kupata mabwana, na mie niolewe. Batu wanafanya zambi juu ya kuolewa, batu wanakubali kumkosea Mungu juu ya kuolewa. Unakubali kwenda kuiba bwana wa batu, Unakamata mume mwenye iko na bibi yake na batoto yake, unaenda kuingia katikati ya ile ndoa. Ujue kama unapoteza nafsi yako, hautamuona Mungu milele na milele. Haleluya Bwana, asante Yesu, nisaidie Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana, hautamuona Mungu kipindi umeenda kuvuruga ile ndoa ya batu, unaenda kuharibu ndoa ya batu, unaenda kukosesha amani, unaenda kutoa machozi mwenzako mama, juu tu uolewe. Dada, hata kama watakupatia mabwana tano sita, hata kama unampata leo ule bwana wa mwenzako, ujue kama umepoteza nafsi yako, nafsi yako umeipoteza, utaangamia milele. Utafaidia nini ukishakamata bwana? Utafaidia nini ukamate mume wa batu? Utafaidika nini ukamate bwana wa batu? Kisha unapokufa unaenda kukutanana na shetani, munaonana na shetani wakati roho yako inakatika, unaenda kuonana na shetani. Ukose ukufe, roho yako inakatika, uonane na Bwana Yesu, uonane na Mwokozi wako, uonane na muumba wako aliyekuumba. Unaenda kuonana na Ibilisi. Yafadhali ukubali. Neno la Mungu linasema chochote kile kitakukataza kumuona muumba wako, anasema kitowe munjia. Afadhali uingie uko kilema, uko na jicho moya, uko na mkono moya, kuliko kuingia na mikono yote miwili ukapoteza nafsi yako. Na ndiyo maana ninakuja hapa kukwambia mama, usikilize, kuko neno Bwana anataka kusema na wamama bote na sie bote wamama. Bwana anasema na mie, anasema na dada Mapendo, anasema na dada Marta, anasema na mweye bote muko pale, sie bote Bwana anasema na sie, kwa maana tuko na mafamilia, tuko na batoto, tuko na babwana. Sogea huko mama, tuko na babwana, tuko na batoto, tuko na mafamilia, tuko na majirani, tuko na batu bengine kumakazi, tuko na marafiki. Kuko neno Bwana anataka kusema magharibi ya leo, ni neno ya kukusaidia weye mama, ili uweze kumsubiria Bwana, ukakuwa na uhakika anapokuja nitakutanana na mfalme wa falme. Jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, usije ukapate aibu.
Amen.
Maana nasema kukuja kwa Yesu Kristo, wamoja watapata heshima na wengine watapata aibu.
Aibu ya milele.
Haleluya!
Amen.
Aibu ya milele, na wengine watapata heshima ya milele.
Saidia Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Tuko hapa, hatuna baraka yoyote tutakupatia. Baraka ya kwanza ni kumjua Yesu. Baraka ya kwanza ni kuwa na wokovu.
Amen.
Hatuna manguo, hatuna vilato, hatuna chochote, hatuna chochote kenye tutakudanganya nacho. Hakuna kenye kiko hapa tu, tuko hapa. Bwana anatuambia tuweze kutengeneza, tuweze kuacha zambi, tuweze kuvumilia, maana anasema benye batavumilia mpaka mwisho ndio benye bataokoka. Sasa kuna matatizo fulani tuko tunapitia katika maisha yetu, inatufanya tutamuona Mungu, ingawa tunajiita Wakristo, ingawa tuko na wokovu, ingawa tunajazwa Roho Mtakatifu, ingawa tunasema kwa lugha, ingawa tunatabiri, lakini kuko maneno enye inashinda watoto ya Mungu, na ile itakuwa kizuizo kwetu. Amena.
Amen.
Msomaji atafungua kitabu cha Mathayo. Amen. Nawaza muliona kichwa ya neno yetu ya siku ya leo. Kichwa ya maneno ya siku ya leo inasema, mama, dada, kokote kwenye unapatikana, inasema beba ujitwike mzigo wako, jitwike msalaba wako. Na ndiyo maana nilikuwa nataka mama, wewe mwenyewe unaniangalia pale, nisalimie tu, useme mama shalom, utusalimie gisi tuko hapa, shalom. Na una komenti pale, unaleta maoni yako. Ukikuwa na vesi yako ya Bible unaandika pale, tutasaidiana. Hakuna mwenye anajua yote, anayejua yote ni Yesu Kristo. Unapoweza kutupatia andiko pale, Tutasaidiana sie bote ili tuweze kusaidiana katika hii safari tuko tunaenda, na ndio maana tunapenda hapana kuikala pale huku unatuangalia tu, hapana. Fanya kazi ya Mungu. Unapotoa vesi ule mwenye uko naye pale, naye ataiona, itamsaidia na mie itanisaidia. Saa ingine siijue, hata nikiijua itanisaidia kuipita amo tena. Na ndio maana tuikale tunasaidiana, sio kuwa sie ndio tunajua yote, hatujue yote. Mwenye anajua yote ni Mungu. Karibu uweze kukomenti, ikiwezekana ukimpenda Mungu na kumtumikia utashe, utagabula hii video iweze kusaidia mama. Kama unapenda hatutakuoblige, lakini kama unapenda kumtumikia Mungu, kama uko mtoto wa Mungu, kama uko mbegu ya Mungu, hauko mbegu ya shetani, basi utashe pale.
Amen.
Amena, utashe kwa maana utasikia uko na mzigo ya kumtumikia Mungu. Mtoto wa Mungu anapasha kuwa na mzigo ndani mwake ya kusikia napasha kufanya hiki kitu, napasha kumtumikia Mungu. Unapasha kuwa na mzigo ndani mwako, unapasha kujisikia uko na deni ya kumtumikia Mungu, siyafanya kazi ya Mungu. Hicho kitu mtoto wa Mungu anapasha kuwa nacho. Mwenda mbinguni anapasha kujisikia iko na deni, siyafanya kazi ya Mungu, siyafanya hivyo. Unasikia kuko mzigo bado kama uyatua huyo mzigo hauyasikia amani. Mpaka unapotua huyo mzigo ndio utasikia amani. Unapasha kujisikia kuko kitu kenye unabeba ndani mwako na ukifanya hicho kitu. Amena. Na ndio maana siku ya leo tuko na maneno machache, tuko na maandiko mawili matatu enye Bwana alipenda atuonye yako, atuambie, atushauri. Kumbuka anasema nimpendaye ninamuonya. Bwana anasema kama anakupenda atakuonya. Hapa tunaona upendo wa Mungu, maana magharibi ya leo anataka kutuonya. Mama, utasoma kitabu chetu bila kwenda mbali, tusiseme maneno mengi hapa, ni kusaidiana juu ya kumsubiria Yesu Kristo. Tusomee kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 16. Amen, amen. Bwana anasema ni heri wawili kuliko Bwana anasema ni heri wawili kuliko umoja.
mmoja.
Nakumbusha watoto ya Mungu, tulikuwa bado hatuyamkaribisha Bwana. Tulikuwa tunasema sema maneno yote na Mungu atanisamea, atanihurumia. Nilikuwa nilishawaza kama tulishaomba hapa, ni juu tulikuwa tulishaomba, lakini hivi tena tunataka kuomba, tulipasha tuombe tena. Sasa nikawaza yale maombi ndio tunakuya nayo hapa. Basi kwa kusema tunaanza kusoma maneno, tutaenda kufunga macho dakika hii moja tuweze kumkaribisha Bwana awe pamoja nasi. Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba, tunakushukuru, tunakusifu, tunakutukuza Papa, tunaliinua jina lako takatifu, tunasema uwe ni Bwana, uwe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe Papa.
Tunasema asante Bwana kwa yote unaendelea kututendea Papa. Tunalisifu jina lako takatifu, jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana.
Tunalihimidi jina lako takatifu Bwana.
Jina lako takatifu, jina kubwa kupita majina yote ni yako Bwana.
Wewe unatosha, unaenea, unastahili sifa Baba, heshima na utukufu ni zako milele.
Unastahili, unaenea, unatosha Bwana. Tukufananishe na nani Papa?
Tazama tuko mbele zako jioni ya leo Papa.
Tunakukaribisha Bwana, karibu uwe pamoja nasi Bwana Yesu.
Karibu Bwana uweze kututawala, utuongoze Bwana Yesu.
uwe pamoja nasi Bwana, Tawala video hii, tawala maneno yako Bwana, tutawale Bwana Yesu.
Bila wewe hatuwezi lolote Baba. Tunakuhitaji Bwana Yesu, tunakukaribisha Baba, tukaribie Papa.
Hatuwezi kufanya lolote hapa bila wewe Yesu. Ikiwa tunakuwa hapa Papa, tunakuwa hapa ni juu yako Bwana.
Naomba rehema kwa yote ambayo tumeyatenda kinyume na wewe, na ndiyo maana Bwana tunakualika muda na wakati uwe pamoja nasi, utuhurumie, utuoshe, ututakase kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo.
Na ndio maana tunakuita ututawale, utuwezeshe. Tusitumike bure Papa, wala tusitumike kimwili Bwana. Tunataka tutumike na wewe Yesu Kristo. Tunataka tutumike katika Roho wako Yesu Kristo.
Karibu Roho wa Bwana, karibu Papa, uweze kutuongoza Yesu Kristo.
Asante Bwana, utuongoze Bwana, na utusamee kwa yote tumeshayatenda Baba, asubuhi mpaka magharibi Bwana, tumeyatenda yaliyo mengi asiyokupendeza, na ndio maana Baba tunakuja mbele zako, uweze Bwana kutusaidia, tuweze kuyatenda, haleluya, tuweze kuyatenda yaliyo yako Bwana Yesu.
Karibu Bwana Yesu, uwe nasi Baba, kuanza mwanzo mpaka mwisho. Anza nasi kama Alfa na ukamalize nasi kama Omega. Tunakuhitaji Bwana Yesu, utukaribie Papa. Tawala mahali hapa, tawala video hii, tawala Baba huduma yako e Bwana. Karibu Yesu, jaza maneno yako ndani ya kinywa cha mjakazi wako, nitawale na mimi nitakayesoma neno lako.
Tawala maneno yote mahali hapa Bwana, tawala, achilia uweza na nguvu Baba, yatakapofika katika masikio ya watumishi wako.
Tawala msikilizaji Papa, Watu wako watakaposikia neno lako Baba, wasibaki kama gisi walivyo, wasingalisikiliza tu, bali wawe watendaji wa neno lako na kuyashika, kwa maana ulisema mtu akikupenda atazishika amri zako, mtu akikupenda atalishika neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Watoto wako yaweze kuzaa matunda ndani mwao Bwana, wasibaki kama gisi walivyokuwa Bwana, basingelisikiliza maneno Bwana, ili waweze kuyatenda Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Funika video hii Papa, funika. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana, funika video hii, funika kila mmoja wetu mahali hapa, funika wamama wote, uwafunike Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, mkombozi wetu na mfalme wetu, unaenea unatosha Bwana.
Karibu Papa, ulisema wawili watatu wanapokutanika kwa jina lako, nawe uko papo hapo katikati yao. E Bwana, karibu Bwana Yesu, tunakuhitaji, tunakualika Baba, tunasema wewe ni Mungu, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu.
Katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante Bwana, ututangulie Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Tunaanza na wewe kama Alfa, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu.
Tunavunja nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala mtandao wote mzima, anga lote hili Baba, funika kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tawala Bwana, damu yako Bwana ifunike video hii Bwana, damu yako Yesu Kristo ifunike hata maneno yetu, sura zetu, sauti zetu zifunike kwa damu yako Yesu Kristo.
Tunaharibu kila ila zote za shetani, mipango yake yote, roho zote chafu, mapepo ya mizimu na miungu, mashetani yote, uchawi wote tunateketeza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Tunazivunja na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu, mkombozi wetu na mfalme wetu, kimbilio letu na msaada wetu wa karibu Papa, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, mkombozi wetu na mfalme wetu, unaenea unatosha Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana.
Karibu Papa, uwe pamoja nasi. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Inaharibu kila nguvu zote za giza mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo. Ninakualika Bwana Yesu, shuke na uweza wako e Bwana, uweza wa nguvu zako utamalaki mahali hapo.
Onekana Bwana, onekana Yesu, onekana Bwana, utamalaki mahali hapa Bwana, ututawale Bwana Yesu.
Tuma malaika walinzi waweze kutulinda nyuma na mbele.
Haleluya, asante Bwana, haleluya, asante Bwana.
Tuma malaika Mikaele, malaika wa vita, aweze kutupigania vita.
Onekana Bwana, aweze kutupigania vita.
Tuma malaika Gabriele, malaika wa ulinzi, aweze kutulinda.
Haleluya, asante Bwana, haleluya Bwana. Onekana Bwana, utulinde Bwana.
Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu.
Tunaacha yote mikononi mwako Bwana Yesu.
Karibu Papa, tutawale, utuongoze katika jina la Yesu Kristo, kwa maana ulisema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wako Mungu.
Tawala mahali hapa Bwana, utuongoze Bwana. Tunaanza na wewe kama Alfa na kumaliza na wewe kama Omega Papa, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana.
Baba, tunakuomba utuongoze e Bwana, utusaidie Papa.
Asante Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante, maana kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako.
Amen,
Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini, amena,
amen,
amena, amena,
amen, amen. Mungu wangu. Ah, tunapasha kuna mm. Mm.
amena. Ulisema kitabu gani mama? Cha Mathayo 25
Tafungula kwenye kitabu Mathayo 16.
16. Okay.
Yeah. Tuko muwinta batoto ya Mungu, tuko mubaridi. Sasa baridi kama iko, midomo inakuwa kiko inakauka kauka, na ndio maana mnaona tu tunapakala mafuta kwa midomo, msiwaze sisi tunapakala makeup. Pakala mafuta kwa midomo yangu iko inanikauka, watoto ya Mungu, baridi iko huku mingi. Hapa niko nasikia sasa nivale koti tu. Amena, amen, amena.
Amen.
Tutafungula kitabu chetu cha Mathayo, Mathayo 16.
Amen. Mm.
Nilikuwa nataka kusema neno moja mama. Hii neno niko naiona kwa mtandao sana.
Mm.
Mama, musikilize. Niko naona batu wanapenda kuombewa sana. Batu wanapenda kuombewa sana.
Mm.
Kuombewa sio mubaya. Kila mtu anatafutaka maombi. Hata na mimi wakati niko na tatizo yoyote ile ninahitaji maombi, ninahitaji uniombee na mie unajua na unahitaji na mimi nikuombee. Maana kila mtu iko na hitaji na iko na shida ya maombi. Kila mtu anakuwa na lazima ya mtu mwingine kumwombea. Na ni hatari sana mtoto wa Mungu ukiishi mu maisha na hauna mtu wa kukuombea. Familia yako, ukikuwa na familia na hauna mtu wa kuiombea hiyo familia ni hatari, eh? Unapokuwa na watoto yako munyumba hauna wa kuombea watoto yako. Weye peke hauna uwezo wa kuombea watoto yako. Uko na mume wako hauna uwezo wa kumwombea mume wako. Uko na familia yako hauna uwezo wa kuombea familia yako. Watoto yako wanapogonjwa unakuwa unatafuta nitafute watumishi waniombee. Mume wako akigonjwa unakuwa unatafuta watumishi wamwombee mume wangu. Familia yako ikipata shida yoyote nitafute watu waniombee. Wewe peke ukipata tatizo nitafute. Njoo kwenye akili yako yote iko.
Unapopata shida yoyote, pastere iko wapi? Mpige pastere mbio atuombee. Kumbuka pastere ni mwanadamu. Naona wamama bengi wanasimama kumitandao, banapenda kuombewa. Dada uniombee. Kuombewa sio vibaya, utuombee, utuombee, utuombee. Batu wanapenda kuombewa, na ndio maana batu bengi batapotea juu ya kupenda kuombewa. Sikiliza nikwambie mama, kuombewa sio vibaya. Kila mtu iko na shida ya maombi, lakini mama, jifunze weye peke, jifunze kuomba weye peke. Usimutegemee mutu, usitegemee mutu wowote ule. Nikipata shida da Mapendo ataniombea. Kuko sada Mapendo hatakuwa. Kuko sada Mapendo naye ni mwanadamu, naye hatakuwako. Pastere hautajua saa ingine kuwa napigana na bibi yake busiku, unaisha kupigia pasta, niko na shida, mtoto wangu alamuke, nataka ombea mtoto wangu. Kumbe bwana pastere kwa analumbana na bibi yake kule. Hautajua situation yenye pastere wako iko ndani, hautajua. Lakini sie mama tunapenda kuombewa sana, tunakatala kuombea familia zetu, tunakatala kujifunza kuomba. Mama, kuwa muombaji. Mama, jifunze kupiga magoti. Mama, jifunze kuombea watoto yako weye peke. Jifunze kujiombea, kuombea familia yako. Sio maombi ya kumitandao ndio itakusaidia, sio maombi ya mtu mwingine ndio itakusaidia. Piga magoti, jifunze kupiga magoti, kumulilia Bwana weye peke, maana weye ndio unajua uchungu ya shida yenye uko nayo, wewe ndio unajua nivo ya kenye uko nacho. Hata ukiniambia mimi nikuombee, nitakuombea, lakini sijue uchungu, sijue shida yenye uko nayo iko na kiasi ya modele gani. Kwa maana naona mtu kama anapata shida anakuwa anasema mie nataka kuingia maombi. Hii maombi sitakula, sitakunywa siku 5, siku 6, siku 2, unaongeza ingine. Kwa maana wewe ndio unajua uzito ya shida yenye uko nayo. Lakini ule mtu wa kumtandao ataomba tu, ataomba tu kwa jumla. Baba kumbuka wa mama, Baba kumbuka wajawazito, Baba kumbuka watasa, Baba kumbuka magonjwa, kumbuka hivi. Mwe wote anabatia kwa jumla. Kumbuka hata kuombea jina yako weye peke. Na hata kikuombea jina yako weye peke haitakuwa kama maombi yenyewe unajiombea weye peke. Na ndio maana ba mama mujikaze sana, mujifunze kuomba. Muache kutegemea maombi ya kumitandao, watoto ya Mungu. Musitegemee mwanadamu. Biblia inasema usimutegemee mwanadamu, na ategemee mwanadamu awe amelaaniwa. Maombi ya kutegemea kumitandao haitakupeleka fasi. Ba mama, batu muko munakatala mafundisho ya uzima, munapenda tu muniombeye, muniombee. Fasi ya maombi munayala juu munapenda kuombewa na buvivu. Buvivu. Tujifunze ba mama, tukue tunajua kupiga magoti na kuombea familia zetu. Amen.
Amen.
Tutaenda kusoma katika kitabu chetu cha Mathayo, twende katika somo yetu magharibi ya leo. Mathayo sura ya 16 na mstari wake wa 24.
Amen.
Soma mjakazi wa Bwana.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo kitabu cha Mathayo sura yake ya 16 na mstari wa 24.
Je, ona kwenye nitasoma pole pole mama.
Amen. Nitaendeleza. Nitaendelea ama nitaishia tu 24.
Utasoma pole pole tu juu tuone. Usiendeleshe, utasoma tu 24. Soma tu kwanza 24.
Amen.
Kisha tutaenda tunashuka.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo Mathayo sura ya 16 na mstari wa 24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Amena.
Amen. Bwana anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajitwike mwenyewe, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu ndio mwenyewe anasema yeyote atakayetaka kumfuata na ajikane, ajitwike msalaba wake na amfuate Yesu Kristo. Yeyote mwenye anataka kuitwa Mkristo, yeyote mwenye anataka kuingia mbinguni, yeyote mwenye anataka kupata Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndio visa.
Roho Mtakatifu njoo funguo ya kufungua ile geti ya mbinguni.
Amen.
Usipokuwa na Roho wa Mungu, usipokuwa na Roho Mtakatifu, hauna fungulo. Na ndio maana tuko hapa wamama, ili tusaidiane tupate hiyo funguo, tupate hiyo funguo wa mama ya kufungula ile geti ya Yerusalemu mpya, ili tuweze kuingia mahali patakatifu. Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Bwana anasema yeyote anataka kumfuata ajikane, ujikatale na ujitwike msalaba wako uweze kumfuata Bwana Yesu. Usipojitwika msalaba wako hautakuwa mwanafunzi wa Yesu. Usipojitwika msalaba wako hautamuona Mungu. Usipojitwika msalaba wako hautafika, utaishia njiani. Amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana anasema tujitwike msalaba, tujikane.
Amen.
Kujikana ni maana yake nini? Kujikana ni kujikatala. Unajiona bure, unajiona ufai, unajiona huna faida yoyote. Njoo yenyewe anatuambia hapa, njoo maana yake ya kujikana. Kisha tubebe msalaba wetu, kisha tumfuate Yesu kwenye anaenda, tumfuate kule mbinguni kwenye anaenda, kisha tumfuate. Amena. Dada, endelea.
Amena. Tunaendelea 15. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa jina langu ataiona.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Endelea dada, usome kisha tutafasiria nyuma.
Amena. 26.
Ndio tuende haraka haraka.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Au mtu
Atatoa nini?
atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na msalaba, pamoja na malaika wake zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Na malaika zake,
Amen.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Munasikia hapa?
Jongelea hapa kutala mzuri.
Bwana anasema 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiipata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Utatoa nini badala ya nafsi yako? Na unapopata yote na kupoteza nafsi yako utapata nini? Anasema yeyote atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili ya Yesu Kristo ataiokoa, na atakayeokoa nafsi yake ataiangamiza.
Amen.
Amena.
Amen.
27 inasema kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amena.
Amen.
Atakuja na kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Hii somo inatufunza nini ba mama? Hii maneno inatuambia nini ba mama? Sikiliza kwa makini. Hii maneno inasema nini? Bwana hapa kumstari wa kwanza alisema
Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Amena.
Amen.
Tutajitwika sasa misalaba modele gani? Ba mama musikilize. Tunajua tuko na mafamilia, tuko na matatizo mbalimbali, tuko na mashida mbalimbali. Mwanadamu shida ni ya kwake. Leo uko sawa, kesho hautakuwa sawa. Mundoa hivyo hivyo, mandoa zenye tuko wako na bapapa na bamama na bababa, leo muko sawa, kesho hamuko sawa. Na watoto hivyo hivyo, familia hivyo hivyo, leo muko hivi, kesho hamuko hivi. Sasa kenye kinatuua siye bamama, Tunakimbiliaka mbio kukamata madécisions, na wakati tunakimbilia kukamata madécisions, tunakuwa tunashindwa kubeba mizigo yetu, tunashindwa kubeba msalaba wa kwetu. Bwana anasema tubebe misalaba, tubebe msalaba. Yesu Kristo wakati alikuwa anasulubiwa, alikamatwa, akapigwa mijareti, akabebeshwa msalaba. Wakati Bwana alipeleka ule msalaba kule kwa katika huyo msalaba, katika walikuwa naibeba Golgota, alikuwa akipigwa fimbo. Haleluya! Alikuwa akitemewa mate, alikuwa akizarauliwa, alikuwa akisemewa maneno ya uongo, alikuwa anasemewa maneno, wengine walikuwa wanasema asulubiwe, wengine wanasema afe, wengine walikuwa wanamulilia, wengine walikuwa wanamulilia Yesu, wengine walikuwa wanasema na asulubiwe, na huku iko anapeleka mzigo wake kumgongo.
Haleluya.
Bwana Yesu wako, haleluya, haleluya, hakuacha msalaba wake, alibeba ule msalaba mpaka Golgota, alipeleka ule msalaba mpaka Golgota, na huko ule msalaba alikuwa akipigwa fimbo kumgongo, alikuwa akianguka hata acha msalaba.
Amen. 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 Amen.
Haleluya Bwana, alikuwa akianguka na ile msalaba anasimama nao.
Amen.
Haleluya Bwana Yesu, alikuwa akitemewa mate.
Amen.
Haleluya, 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 alikuwa anasemewa maneno ya uongo.
Amen. Ndiyo.
Haleluya, asante Yesu,
Baba, tusamee Papa, yoyote uliyopata kwa ajili yetu sisi tuokolewe Bwana, tusamee Baba.
asante Bwana. Ule alikuwa ni Yesu, alikuwa ni muumba wako, alikuwa kufanya chochote, alikuwa kufanya hata kitu kimoja. Wanadamu walimsulubisha, walimunenea maneno ya uongo, walimutukana kwa kusema Bwana Yesu afike Golgota, watoto ya Mungu. Haleluya Bwana, kwa kusema afike pale kwa ule mlima wa Golgota, kwa kusema afike pale Golgota, alipigwa, damu zilivuya, alifanyiziwa ziaka, alisukumwa, alitemewa mate, alizarauliwa, alifanyiwa vyote, lakini Bwana Yesu hakuacha msalaba.
Amen.
Haleluya, hakuacha msalaba wake.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amena. Amen. Amen.
Alikuwa anabeba msalaba wake, alikuwa ananyanguka, anaanguka na msalaba, akiinama anainuka na msalaba.
Haleluya, haleluya. Asante Baba.
Haleluya, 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 Bwana Yesu, haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Alikuwa anapeleka msalaba wake, hakuacha msalaba.
Amen.
Haleluya, haleluya, Bwana Yesu hakuacha msalaba wake. Ule alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya, alikuwa ni muumba wetu, alikuwa ni mwokozi wetu.
Amen.
Juu ya nini Bwana kutupa ule msalaba? Alikuwa anajua mama aliniona iko pale, alikuwa anajua dada Mapendo iko mzambi, alikuwa anajua wewe uko matope, aliona akitupa ule msalaba.
Amen.
Haleluya, alikuwa na lengo ya kuenda na ule msalaba, alikuwa na lengo ya kunyanguka na ile msalaba, alikuwa na lengo, alikuwa na lengo.
Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu.
Akasema nikiacha hii msalaba watoto yangu watapona modele gani?
Thank you, Jesus.
Alikuwa na lengo, na ndiyo maana amekamata ile msalaba akaifikisha Golgota, akaifikisha pale Golgota. Ni juu yangu mie na wewe, ili tuweze kuwa leo gisi tuko, ili aweze kutulipia madeni.
Amen. Thank you, Jesus.
Ametulipia madeni, na ndiyo maana Bwana hakuacha msalaba wake, maana alikuwa na malengo, alikuwa anajua hii msalaba, hii msalaba kuko kitu katika msalaba.
Baba, asante kwa rehema zako Bwana.
Dada, katika msalaba kuna ushindi, katika msalaba kuna ushindi. Bwana Yesu alipofika Golgota alipata ushindi.
Amen. Haleluya.
Haleluya, alipata ushindi.
Amen. Amen.
Katika msalaba kuna ushindi. Dada, mama, msalaba wako Mungu wangu, Ni nini? Dada, uko unapitia nini? Uko unapitia nini leo mama? Shida gani uko nazo? Ni mume wako? Ni batoto yako? Ni marafiki zako? Ni kule kukazi wanakusumbua?
Huyo mwenye kuvimbisha mpira alisikia.
Amen.
Acha fujo wewe. Nani walikuwa anamisha?
Ni nani? Ni nani? Hivi vitu na bibi tuko tuna nani hivi? Ni nani? Tatizo gani uko nayo mama? Tatizo gani uko nayo? Tatizo gani uko nayo mama yangu? Tatizo gani uko nayo? Naona watu wanaanza kuitaita saa hii. Mungu wangu, we si ni hatari hii banduku yangu. Banani hao walikuwa wanaita saa hii banduku? Mungu wangu we. Kamata huyu mtoto aende kule. Amen. Ni shida gani enye uko nayo mama? Shida gani enye uko nayo? Matatizo gani uko nayo mtoto wa Mungu mwenye uko naingia mbinguni? Ni hatari sana kweli hawa watoto kweli.
I have to get my stuff before I go sleep. I gotta get my pants. I can't go sleep without my. No, I gotta get my stuff.
Yesu wangu we. Jaribu tu kweli. Amen. Ni shida gani yenye uko nayo mama? Mutatusamee watoto kwa natudestroy hapo. Tuko tunapitia matatizo mengi mu mafamilia, mu barafiki, mu batoto, kukazi, tuko tunapitia maneno mengi sana. Na haya hii neno yote inakuya juu ya bamama. Bamama ba Kristo. Bamama ba Kristo, bamama benye banamuchunga Yesu Kristo, benye biko banachunga safari ya kwenda mbinguni. Bale benye biko wanakuwa na safari ya kwenda, biko wanamchunga Yesu Kristo, wanasema tuko tunamsubiria Yesu Kristo. Tunamsubiria Yesu Kristo. Wewe mwenyewe uko unamchunga Yesu Kristo. Unasema unataka kupanda, unataka kwenda na Yesu Kristo. Unamchunga saa yoyote ila si katika unyakuo usibakie. Maana hiki kitu kiko kinashinda Bakristo, kinashinda bamama. Sie bote hivi vitu viko vinatushinda. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kwa haya matatizo tuko tunapitia. Na ndio maana tulisema mbele Bukristo ni zaidi. Na ndio maana kuko Bukristo na kuko wokovu. Unapokuwa na wokovu haiko virahisi, utapata matatizo mengi, utapata shida mingi. Kila mtu mwenye ameokoka kweli kweli anapata shida. Kila mtu wowote mwenye anaokoka sawasawa anapata matatizo. Kila mtu wowote anaokoka kweli kweli, matatizo ni ya kwake. Close the door. Mungu wangu. Anapata matatizo kweli kweli. Unapokuwa Mkristo wa kweli utapata shida. Sasa na hizo shida zenye batoto ya Mungu biko wanapata, hiyo matatizo yenye unapata wewe mtoto wa Mungu, hizo shida zote zenye huko unapata, hizo fimbo zote zenye huko unapata katika ndoa yako, Batoto yako, familia. Kwa maana ninajua kila Mkristo wowote mwenye mwenda mbinguni, ninajua kila wowote mwenye iko na wokovu na kumchunga Mungu, najua iko anapitia matatizo. Hicho kitu ninakijua mie ni kweli, ninakijua ni kweli na niamina. Hakuna mtoto wa Mungu mwenye hana matatizo, basi badanganye. Mie tu mie niko hapa, niko na matatizo. Wewe mwenyewe unaokoka kweli kweli, ninajua na wewe uko na matatizo, hata kama mimi siyajue, hata kama unaambie matatizo uko nayo, najua uko na matatizo, kwa maana uko na wokovu wa kweli, kwa maana unaokoka kweli kweli. Hauokokwe mgulu moya nje na ingine mgulu ndani. Unapookoka kweli kweli, ujue kama matatizo yatakuwa ya kwako. Ujue kama matatizo yatakuwa ya kwako. Pamoja na hayo matatizo tuko tunapata, kwa hizo fimbo zenye tuko tunapata, batoto ya Mungu, batumishi ya Mungu, bapastere banamutumikia Mungu kwa kweli na haki, biko wanapata matatizo. Batoto ya Mungu bobote ule, batumishi ya Mungu wowote ule, sio ule mwenye anaenda kukanisa. Biblia inasema ni afadhali kupigwa makofi, ni afadhali kuonewa na uko mwenye haki kuliko kupigwa makofi na uko mwenye haki. Afadhali bakuoneye, bakusemee maneno ya uongo. Ni afadhali ukataliwe na mume wako na uko mwenye haki. Afadhali watoto yako bakukatale na hauna tatizo nabo. Afadhali bakutenge na hauna tatizo na mtu kuliko bakutenge na ulifanya makosa, kuliko mume wako kukatale juu ya umalaya yako, kuliko bwana yako kukatale juu ya kukosa adabu, kuliko bwana yako akukatale juu ya mambo yenyewe unaenda kufanya ya ukahaba nje. Ni afadhali, ni furaha tele kutengwa. Ni furaha kubwa. Kuna ile andiko eh? Ni afadhali kutengwa na au kufanya kosa yoyote. Ni afadhali, ni furaha kubwa sana. Na ndio maana magharibi ya leo mama, nakuja kukwambia, angalia ile mateso huko unapitia amo, huko unapita mwa hiyo mateso munjia gani? Uko mwenye haki? Hiyo mateso yote, hiyo shida yote yenye watoto yako wanakupitisha ndani, hayo mambo yote yenye mume wako anakupitisha amo, uko mwenye haki? Haiko wewe ndio ulikuwa chanzo. Biblia inasema tusiwe chanzo. Tusiwe chanzo. Ni afadhali kuonewa, ni afadhali kukuliwa deni zetu wasitulipe, ni afadhali bakupige bure juu ya Yesu Kristo. Ndio maana Bwana akasema yeyote atakataka kuokoa nafsi yake ataiangamiza, lakini mwenye atapenda kuangamiza nafsi yake juu ya Yesu Kristo ataiokoa. Amena.
Amen, amen.
Sasa mama Bakristo, sio kila mama, sio kila mama, kwa maana ninajua mtu kama hana wokovu anakuwaka mulipisha visasi. Amena.
Amen.
Kule kwetu mimi nilikuwa nasikia kama mama wanasema, aseme ukiona bwana anakukatala, ukiona bwana wako anakukatala, tafuta mwingine bwana amalize susia ule bwana mlikuwa naye. Amena. Bakristo wengi maisha yetu ya Bakristo ni kulipisha kisasi. Na kama uko na wokovu ya kweli hautalipisha kisasi. Bande benye banaenda mbinguni abalipishake visasi.
Amen.
Amena.
Amen.
Abalipake mabaya kumabaya. Hapana. Mwenda mbinguni alipake ubaya kwa ubaya. Ukiona mtu anaenda kukanisa na anarudisha ubaya kububaya, ujue ule sio Mkristo, ule hana wokovu. Hana wokovu, ni mwenda kukanisa, hana wokovu. Yeye ni mwenda kukanisa. Kwa maana ninajua mwenye iko na wokovu hawezi lipa mabaya kwa mabaya. Mwenye iko na wokovu mwenda mbinguni anapeleka msalaba.
Amen. Amen.
Anabeba msalaba wake.
Amen.
Kama gisi ya Bwana alibeba msalaba. Tupatie maandiko pale dada. Uko maandiko pale.
Amen. Amen. Na tunasoma Petro. Petro wa kwanza mama.
Wewe njoo kunaona. Hakuna soma.
Mama. Sioni hiyo kama ni kama ni
Basi Teresa mama.
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza. Amena.
Amen.
Sura ya 4.
Mtoto wa Mungu halipishe kisasi. Mtoto wa Mungu halipishe kisasi. Mtoto wa Mungu halipishe kisasi. Mtoto wa Mungu anapeleka msalaba wake, anabeba msalaba.
Amen.
Mtu mwenye anaenda mbinguni anabeba msalaba.
Amen.
Ba mama, ba mama, ba Kristo, sio kila mama, kwa maana huko nje kuko bakarusha, kuko bamama benye abiko bamama benda mbinguni, bale ukipima kuwagusa utawaona kama hivyo ni banani. Ukipima kuwagusa wale bamama utajiona uko nani, utajitafuta. Niko nasema na bamama benye biko na ukovu, bamama benye biko banaenda mbinguni. Niko nasema na bamama benye biko banajitayarisha, biko banamchunga Bwana Yesu Kristo. Mama wa mwenye uko naenda mbinguni, usilipishe mabaya kwa mabaya. Wewe mwenye unamchunga Yesu Kristo, usilipe ubaya kwa ubaya. Sikiliza jinsi Bwana yuko anasema katika maneno yake. Anasema alipokuwa pale mwa ile njia kwenda Golgotha, alipigwa, alizarauliwa, hakutupa msalaba wake. Lakini leo tuko tunaona tunapopata shida kidogo tunaacha misalaba yetu tunaitupa. Mama, hapana kutupa msalaba wako. Msalaba ni ile matatizo huko unapitia. Batoto yako wanakupitisha mambo mengi, ni misalaba. Hapana kukatala batoto yako. Hapana kukatala batoto yako. Hapana kukatala kumwacha Mungu juu ya matatizo yenye huko unapitia. Beba msalaba wako, na kubeba msalaba sio kukimbia matatizo, ni kuivumilia. Bwana angekimbia ule msalaba, tungelikuwa wapi leo? Yesu angekimbia ule msalaba, tungelikuwa banani siku ya leo? Tungelikuwa banani? Tungekuwa wapi? Tungienda wapi? Lakini Yesu alikatala kutupa msalaba. Na ndio maana Bwana magharibi ya leo anasema tusitupe misalaba yetu. Tungangamane na misalaba yetu, tungangamane na matatizo yetu, tungangamane na shida zetu, maana katika mateso kuko ushindi. Katika mateso kuko ushindi. Tusome Zaburi 34 na mstari wake wa 19. Katika mateso kuko ushindi. Sasa tunapotupa ile misalaba hatutapata ushindi. Yesu Kristo alipeleka msalaba wake mpaka Golgotha, na njo kwenye kulipatikana ushindi, njo kwenye kulipatikana wokovu. Kama leo tunasimama hapa tuko tunafungua vinywa tunalalamika, ni juu Yesu Kristo hakutupa wokovu, hakutupa msalaba.
Amen.
Na wewe mama, kamata msalaba wako, usiutupe.
Amen.
Unapotupa msalaba wako, batoto yako hawatapona. Unapotupa msalaba, mume wako hatapona, familia yako haitapona. Amen.
Amen. Amen.
Kuna kuwa na shapo. Kamata. Na una nani? Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Beba msalaba wako mama. Unachia msalaba wako nani? Unachia nani msalaba wako? Batoto yako habatapona. Mume wako hatapona. Mume wako hatapona. Batoto yako habatapona. Juu ulitupa msalaba. Ona sie tulipona. Ona leo tunaanza itiwa Bakristo. Hatukukuwa tuna merite, hatukukuwa tunastahili kuitiwa Bakristo. Kwa zambi zenye tulikuwa tunafanya, kwa uwelewele yenye tulikuwa tunafanya, hatukukuwa tunastahili kuitiwa Bakristo. Hatukukuwa tunastahili kuitiwa kukamata Biblia hivi. Hatukukuwa tunastahili kukamata Bible hivi. Leo tunakamata Bible hivi ni juu Yesu akutupa msalaba. Leo tunakuwa tunasema neno la Mungu, tunalisoma, tunalielewa. Juu ya nini? Juu Yesu akutupa msalaba. Sasa mama, unataka tupa ile msalaba huko nayo, batoto yako hawatapona, mume wako hatapona, familia yako haitapona, na wewe peke hautapona, kwa maana unataka tupa ile msalaba yenye uko nayo. Tugangamane na misalaba yenye tuko nayo ili tuweze kupata ushindi, ili watoto yetu wapone, ili mume wako apone, mume wangu na mume wako wapone.
Tugangane na misalaba ba mama, tukamate misalaba tuko nayo. Mwenda mbinguni, hapana tupa msalaba wako, hapana tupa mume wako, hapana tupa watoto yako, hapana kuwatupa. Hata ni washindikana wa modele gani, hata mume wako ni shindikana wa modele gani, hapana kumutupa. Gangana, mukamate Yesu kumigulu. Kuko ushindi ya kubeba msalaba.
Amen.
Msalaba ni mateso. Msalaba ni mateso. Kumbuka mateso Bwana Yesu alipata. Hakusema hata kitu, anasema alinyenyekea, wala hakujibu mtu yoyote. Alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mwokozi wetu. Alizarauliwa, alipigwa mateso mpaka Golgotha. Angalia sasa kuingia mbinguni, angalia ile msalaba. Wakati unabeba msalaba usiwaze ni raha, utateseka mama, utazarauliwa na watoto, utazarauliwa na mume wako, majirani watakuzarau, kukazi kwenye unaenda watakuona mtu, utasemewa maneno ya uongo yenye uyafanyaka, batakupanga majina. Na hivyo vyote wakati viko vinakupitikania, jua kama ni msalaba. Na wakati unabeba hiyo msalaba, usitupe bana ayo ile msalaba, ushindi itapatikana tu. Kama Yesu alipata ushindi kufikisha msalaba Golgotha, na sie tutapata ushindi. Lakini niko naona ba mama bengi matatizo kidogo anamwacha Yesu. Unamwacha Yesu ndio bikuwe hai. Unaacha wokovu, kuomba utaomba tena, kusoma neno hautasoma tena, kufanya kazi ya Mungu tena. Oh, niko na matatizo hii siku sina uweza, hii siku biko hivi, hii siku biko hivi. Hapana, usiache. Unapoacha njoo unaendelea kuzorota. Hapa nilitaka kukuonesha tu gisi uangalie Yesu gisi alibeba msalaba pamoja na fimbo kumigongo, pamoja na mate na kusemewa bongo na kumsukuma naanguka na kile kimsalaba. Alikuwa anaanguka, ukisikia soma maandiko utasikia gisi Bwana alikuwa anaanguka na ile msalaba. Alikuwa akipigwa lakini aligangana na msalaba wake. Lakini alikuwa anajua juu ya nini alikuwa gangana. Alikuwa anajua kama atapata ushindi pale Golgotha. Angalia ushindi gisi Bwana Yesu alipata ushindi. Wakati alifika pale Golgotha alisema yote yamekwisha. Aseme yote yamekwisha, na mwisho akasema Baba uwasamehe. Maisha ya Mkristo ni kusamehe.
Amen.
Mwenda mbinguni ni kusamehe. Baba uwasamehe, maana wayajue wayatendayo. Magharibi ya leo mwambie watoto yako, mwambie Mungu asamee mume wako, asamee watoto yako. Bale bote biko wanakutesa, bale bote biko wanakusemea maneno ya uongo, bale bote benye biko wanakufanya vya kufanya, wanakutoa machozi. Bwana anasema tukitaka kumfuata na tuchukue nini? Msalaba. Soma dada maandiko pale.
Amena. Tunasoma Zaburi 34 na mstari wa 19. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Zaburi ngapi?
Uliniambia nisome Zaburi 34 mstari wa 19.
Amen, ndio hiyo mama.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
Haleluya.
Amen.
Amen. Anasema seme Bwana yu Mateso.
Mateso.
Mungu wangu nitosha kwa wapi?
34 ndio huko utaipata hapo 19.
Mungu wangu njoo hapo 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Mateso ya wenye haki, mateso ya wenda mbinguni, mateso ya wenda mbinguni ni mengi sana. Ndio yenye mateso wa mama biko napitia mu mandoa, mu watoto. Angalia mateso yenye uko nayo sai. Angalia shida zenye uko nazo sai. Angalia mama, muangalie wenye muko navyo mpaka una give up. Kukanisa uonekane tena juu ya matatizo, auende kukanisa tena juu ya machozi. Dada, katika hayo machozi kuko ushindi, kuna ushindi pale. We bambana tu, usiache, usiache na hiyo msalaba yako uko nayo. Hiyo msalaba yako hiyo njoo etage yako, njoo wanaitaka nini ile wanapandiaka nini? Njoo eshele. Njoo eshele yako wanaitaka nini kwa Kiswahili? Eshele wanaitaka nini kwa Kiswahili?
Ni kilalo, daraja.
Daraja. Daraja nini? Daraja ni kilalo. Eshele. Eshele mkiswahili ni wangu ni nini mkiswahili? Sijua mwenye ataniandikia pale eshele mkiswahili, mimi sikumbuke. Aseme hiyo matatizo huku unapitia yako njoo eshele yako enye itakufikisha Mbinguni. Si njo mwenye ataniandikia hiyo pale, mimi sitakusahau mkiswahili ba échelle. Échelle, échelle.
Mtaji.
Eh? Ile nye banapandiaka ako sa mtu kwa najenga nyumba, ile banapandiaka ako.
Au mungazi.
Mungazi, njo échelle. Aseme njo mungazi yako ile ya kupandia yako. Dada, usipokuwa na mateso hautamuona Mungu. Uangalie wokovu yako iko modèle gani? Maana Yesu Kristo aliyapitia naye na akasema na sisi tutayapitia vile vile. So nasikia hapa nasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, na Mungu anamponya na ayo yote. Kumbe Mungu anasema atatuponya pamoja na haya mateso. Ndio maana hauna kya kuweza kuacha msalaba wako, hauna kya kuacha mume wako, hauna raison ya kuacha watoto yako, hata wakufanye nini mwenda mbinguni. Bambana na msalaba yako, usiache hiyo msalaba. Bambana na hiyo mateso uko nayo. Balisha kusemea maneno ya bongo, balisha kukupakala, wanakupakala, bambana nayo, wambie hapa njo échelle yangu ya kufika, njo mungazi yangu ya kunifikisha mbinguni. Kwa maana Bwana naye msalaba njo ilimufikisha pale Golgota. Ile msalaba alibambana nayo ilimufikisha mpaka Golgota. Na sie bila msalaba hatutafika, bila mateso hatutafika, maana mateso ni kipimo cha imani ya Mkristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mateso tunakuwa tunapitishwa katika moto, tunapimwa, tunajaribiwa katika mateso. Amen. Sasa bila hayo mateso hatutamuona Mungu. Ndio maana ukiona bwana yako haeleweke, ukiona watoto hawaeleweke, pale pale piko unajua kusema hey, échelle hii njo mungazi hii inapata mungazi, pika unabana hiyo mungazi uweze kupanda kabisa katika hiyo mungazi ufike mpaka Golgota. Ukiona useme ninapata, lakini utaangalia juu tunavala mwili, tunaanza lia, tunaanza jilamenter, tunamwacha Yesu. Bwana, unaanza kulaumu Bwana Yesu, kila siku ni mie, tunaanza kucomplain juu ya nini tu mie papa, mbona wengine biko na amani, mbona wengine biko hivi? Baba nisaidie, Baba nisaidie, mbona mie njo hivi mateso kila siku. Unaanza kucomplain, kanisa unaacha, kazi ya Mungu unaacha, unazoofika unaikala, hata kukoga mai hautakoga, hautapakala mafuta, hautavala nguo yako ya mzuri, appétit ya chakula na katika. Ni kwa maana ujue kama ni mutai mateso. Mateso yenye tuko tunapitia batoto ya Mungu, ile njo itatukamilisha. Kumbuka Bwana na ile msalaba ilimkamilisha, ile msalaba ilimkamilisha. Mungu wangu, maraba yenye mtoto wangu iko ananifanyia huko leo. Yesu wangu we,
Mama siwe mambo chakutia.
Yesu vile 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 mtoto alikuwa. Amen.
Pardon, uko nyuma.
Amen.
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 Amen, amen. Mateso yote uko napitia mama, mateso yote uko napitia, ile ni mutai yako, ile njoo njia yako ya kuingia mbinguni. Hautaingia mbinguni bila msalaba. Hii ni kweli, nawaambia watoto ya Mungu, kila mwenda mbinguni hautaingia bila msalaba. Bwana anasema ye peke, anasema yeyote anataka kunifuata na afanye nini? Na achukue msalaba wake na anifuate. Chukua msalaba. Mungu wangu Baba anasema yeyote anataka kunifuata na achukue wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Kujikana ni kujikatala, unajiona unakuwa wa bure. Huku unatafuta batu wa kuheshimu heshimu, hautamuona Mungu. Huku unataka batu bakuabudu, unataka batu wa kuheshimu, batu wa kuogope, hautamuona Mungu. Acha wakudharau, wakukanyange. Pale njo kuko ushindi wako. Wakati unateseka njo kuko ushindi, njo kwenye utapata mbingu pale kwa wale watoto wenda mbinguni. Lakini maisha ya Bakristo ni kulipishana visasi.
Alifanya hivi, alifanya hivi, na mimi nitamuonesha tu, na mimi nitamuonesha. Nataka kunionea, inakuwa too much. Alishazoea, inakuwa mingi sana, hata kama niko Mkristo mpaka hivi juu tu mimi namwogopa Mungu, juu mimi namtumikia Mungu, njoo banataka kunionea mpaka hivi, banataka kunitesa hivi, juu mie tu naendaka kukanisa, juu mie ninamwogopa Mungu, juu wanaona nilishakuwa na wokovu, inapita. Hapana, mara hiyo na mie imoya nitamuonesha, na mie nitamujibia, na mie pale uye kama unatupa msalaba wako, na unapotupa msalaba hautafika Golgota, hautafika Golgota. Kumbuka Bwana Yesu alifikisha msalaba wake Golgota. Kumbuka alifikisha msalaba wake Golgota. Kumbuka Yesu alifikisha msalaba wake Golgota. Mjakazi utaenda kutusomea Petro wa kwanza 4:4. Kujikana ni kujiona wazero. Kujikana ni kujiona wazero, ni kujikana, unajikatala, usijione wa lazima. Njo kujikana. Usipojikana vile mbingu hautaingia, hautamuona Mungu usipokujikana. Maana mateso ya mwenda mbinguni naijua, I know. Hakuna mwenda mbinguni mwenye ana mateso bongo, na kama hauna mateso jikontrole, maana unakuwako uko kinyume na shetani, unakuwako uko kinyume na matendo mabaya. Maana kama uko na wokovu wa kweli hautakubaliana na mabaya, na wakati unakatala kukubaliana na mabaya, njo kwenye kunatoka ziaka yako, njo kunatoka mateso yako, njo kunatoka kuzarauliwa, njo kunatoka kutukaniwa, njo kunatoka mateso yako, wakati unakatala kukubaliana na mabaya. Unapokubaliana na mabaya, wewe sio mwenda mbinguni. Unapokubaliana na mabaya, wewe uko mtoto wa Mungu. Hapana kukubaliana na mabaya, hapana kukubali mabaya ya watoto yako, hapana kukubali mabaya ya mume wako. Biblia inasema nimekuja kuwatenga mama na baba, mtoto na mama yake. Mungu anasema alikuja kutenga, hakuleta amani duniani. Anasema sikuja kuleta amani duniani, nilikuja kumfitini mama na baba, binti na mama yake. Alikuja kuwafitini, alikuja kuwatenganisha. Amena, amena.
Amen, amen. Amen.
Unapokuwa mtoto wa Mungu hautakubaliana na mabaya, na wakati unakatala kukubaliana nayo, njo kwenye kunatoka vita yako, njo kunatoka chuki yako, kwa maana uko kinyume na Ibilisi, uko kinyume na shetani. Na unapokuwa kinyume na shetani, vita inaibuka. Vita inaibuka kwa maana kuko watoto wa Ibilisi na kuko watoto wa Mungu. Sasa wale watoto wa Ibilisi watakupiganisha, hawatakufurahia. Pengine mume wako ni mtoto wa Ibilisi, pengine watoto yako ni watoto ya Ibilisi. Sasa pengine familia yako ni watoto wa Ibilisi, watakupiganisha, watakupiganisha kwa maana ukubaliane na mabaya, haukubaliane na mabaya, na njoko kutatoka vita yako, njo kwenye kutatoka matatizo. Soma ine ine dada,
Petro wa kwanza 4.
ine wa kwanza. Haraka tumalize, tunaenda maliza watoto ya Mungu, tunafika mwisho.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 4. Mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi wakiwatukana.
Dada iko wapi? Hii ni bui ya nani?
Niendelee tena.
Ulikuwa soma kwa ine ine.
Ndiyo. Petro wa kwanza 4.
Petro wa kwanza ine. Oh. Eske tunamaliza tu Mungu wangu. Soma basi hiyo, mimi naona mimi sikuitafuta hapa. Soma tu Yakobo 5:8.
Amen.
Tusome tu maandiko hapa sasa tumalize.
Fungulie mlango kule. Ese. Wende na watoto kule. Kwa joni unabaleta huko? Wende kule.
Unisaidie kubeba watoto kule dada, please.
Tumalize dada uyone.
Yakobo 5 nasema 5 mstari wa 8.
Na 8.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Amen.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Bwana anasema tuvumilie, maana kuja kwa Bwana Yesu Kristo kuna kuja.
Amen.
Mama, vumilia, kubali yote, kubali. Probleme ni juu sie bote hatupendi kukubali, hatupendi kushindwa. Unapokatala kushindwa, basi msalaba unakuwa utupa. Dada, soma wa Filipi 2, twende haraka.
Amen.
Mwenye anapenda ya maandiko atayaandika, ataenda kuyasoma yeye peke, asikie. Mwenda mbinguni anakuwaka anasikiliza neno na maandiko, anaandika pembeni, anafika pale na yatafakari tena, ili iweze kukupatia tena nguvu ya kusogea, essence moto ya kukusaidia tena. Soma pale mama,
Amen.
wa Filipi 2.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Filipi 2, tunaanza mstari wa 5, tutaishia hapa kwa mstari wake wa 8. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuko na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Amen.
Amen. Munasikia? Yesu alijinyenyekeza mpaka mauti ya msalaba. Hakusema kitu, alinyenyekea. Na Bwana anataka tunyenyekee mama benda mbinguni.
Amen.
Sasa kama uko mwenda mbinguni, haya mafundisho, kama hauko mwenda mbinguni, haya maneno hayawezi kukufaidia kitu. Lakini mwenye iko anaenda, mwenye iko anasubiri saa yoyote, haya maneno anajua maana gani yako yanaongea, anajua nguvu na uzito katika maandiko haya. Lakini mwenye hana business na kuingia, hana business na Yesu, mwenye hana wokovu, haya maneno anayaona ni upuuzi. Lakini haya maneno mwenda mbinguni anayaona ni ya lazima. Anasema haya, alijinyenyekeza mpaka mauti, mpaka mauti yalimupata Mwokozi wetu. Kwa nini sie tusinyenyekee? Kwa nini hatukubali kudharauliwa? Soma dada, Waibrania 4, Waibrania 11 na mstari wa 34 tumalize.
Waibrania 11.
Soma mbio 34.
Amen.
Musikie mateso ya watoto ya Mungu, mateso ya wenda mbinguni.
Tunasoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 na mstari wa 34. Unasema mstari wa 34. Tunasoma kwa jina la Yesu. Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Amen. Niendelee.
Anza 36. Ndiko 36.
Nianze 36. Nasoma kwa jina la Yesu.
Wengine
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa minyororo na kwa kutiwa gerezani.
Kwa minyororo.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
Waliuawa. Walizunguka zunguka wakivaa mangozi za kondoo.
walizungukazunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Mabaya. Amena. Munasikia watoto ya Mungu, balichinjwa, balikatwa na misumeno, balipigwa mawe, balifanyiwa yote.
Amen.
Aseme walifanya nini hapa? Hapa hii ya mwisho wanasema, aseme walijaribiwa kwa ziaka na mapigo, namu kwa minyororo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa Kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa mabaya.
Amen.
Batoto ya Mungu baliteswa na kutendwa mabaya, balikatwa na vichwa na misumeno, wengine walipigwa mawe, wengine walifanyiziwa. Na ndiyo maana dada, sijue msalaba yenye uko nayo, sijue mawe yenye biko wanakupiga, sijue biko wanakukatakata modele gani, ile msalaba yenye uko nayo, ile mateso uko nayo. Sikia, babenda mbinguni balichinjwa na misumeno, balizarauliwa, balifanyiwa mabaya. Maana yake mabaya ni parti ya batoto ya kwenda mbinguni, ile inapasha kuwa katika wokovu. Ukikuwa na wokovu na haufanyiwe mabaya, hauna wokovu, hauna wokovu kabisa. Na ndiyo maana ninakuja kukutia moyo magharibi ya leo. Yale mateso huko unapitia, yale majaribu huko unapitia, zile fimbo huko unapigwa, yale yote huko unadharauliwa, yale ni kawaida, yanapasha yakuwe, kwa maana kuko safari huko unaenda, kuko kwenye huko naenda. Sasa shetani apende ufike, anataka utupe ule msalaba, kisha yeye akamate vile venye biko vinakutesa. Anapenda utupe msalaba abebe watoto yako, anapenda utupe msalaba abebe mume wako, anapenda utupe msalaba abebe familia yako. Usi give up mama, usi give up. Kamata msalaba yako, gangamana nayo. Dada, soma kitabu cha Yakobo 1:12.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Amen. Amen. Mwisho pale
Tunaendelea.
Ni Yakobo ngapi?
Ni Yakobo 1:12. Akokome maliza. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa.
Unasikia? Ile soma kwanza ile ya kwanza.
Amen.
Nisikie mzuri pale.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Heri. Amen.
Amen.
Amen. Unasikia? Sikia mama, mwenda mbinguni, mtoto wa Mungu, Mkristo. Sikia Bwana anasema heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Haleluya.
Amen.
Anasema ataipokea taji ya uzima. Ataipokea taji ya uzima.
Amen.
Hey, Baba, asante Yesu. Ndio maana magharibi ya leo mama, furahia yale mateso, hapana kutupa msalaba.
Amen, amen.
Pambana na msalaba wako.
Ndiyo.
Bwana anasema ni heri yako.
Amen.
Anasema ni heri yako.
Bwana tusaidie Bwana.
Anasema ni heri, kwa maana anasema ni heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji.
Amen.
Katika mateso kuna taji, katika mateso kuna ushindi.
Amena.
Yo dada, ingelikuwa heri magharibi ya leo bila madesizio zote zilikulisha kamata zikanso zote.
Amen.
Samee, samee. Sie wote tuko wanadamu, saa ingine vinatushinda. Nasema nikisamea atanizarau, nikimsamea haraka haraka hivi atanizarau. Tunavala mwili, haiko virahisi. Okovu haiko rahisi.
Amena.
Hey, okovu njo hayo, unakubali kuzarauliwa. Benye upashe kukubali unavikubali, benye bengine bawezi wanasema si hatuweze, weye utaviweza, utavifanya pamoja na Mungu. Na ndio maana niliwaambia ongozwa na Roho Mtakatifu, tafuta Roho Mtakatifu.
Amen.
Yohana 1:12.
Amena.
Tafuta Roho Mtakatifu njo utaweza kustahimili. Kimwili hivi hautaweza, hautaweza. Biko nguvu watoto ya Mungu. Hii mwili hautaweza, ni hatari sana.
Hautaweza mwili, no, hautaweza. Soma 1:12. Bwana anasema nini?
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Yohana sura ya 1 na mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
Amen.
waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili.
Ile moya tu, usiende mbali dada.
Okay. Amen.
Amena.
Amen.
Bwana anasema Yohana 1:12 tu pale. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Sasa kama batu banashindwa kubeba misalaba, ni jua bana uwezo. Kama una uwezo, hauna uwezo, hauwezi kubeba msalaba, hauwezi kustahimili mateso, hauwezi kuweza kumajaribu mpaka uwe na uwezo. Na uwezo ni bale batoto benye balimpokea Yesu bakampa maisha yao, njo benye biko na uwezo.
Amen.
Na ndio maana unapokuwa na uwezo utayaweza haya yote. Na ndio maana ninakwambia hapana kumwabudu Mungu bila Roho Mtakatifu, hapana kwenda kukanisa bila Roho Mtakatifu, hapana kumtumikia Mungu bila Roho wa Mungu, hapana kufanya kazi ya Mungu bila hauna Roho Mtakatifu. Hautaweza, maana uwezo hauko ndani mwako. Unapokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na uwezo, utastahimili mateso, utaweza beba msalaba. Msalaba benye wanaweza kuibeba ni bale benye wanajazwa Roho Mtakatifu, bale benye wanajazwa Roho wa Mungu, bale njo biko na uwezo wa kustahimili msalaba. Banaipeleka mpaka Golgotha, banaianguka nayo, banalala nayo, banalamuka nayo, habataiangusha.
Amena.
Banajua kusamehe, banajua kusamehe, banajua kusahabu, maana bana uwezo.
Amena.
Sasa hautaweza. Ndio maana Bakristo bengi wanalipisha visasi. Unatenda hivi ninakurudishia hivi, unatenda mabaya ninakurudishia mabaya. Ni maana Bakristo wengi habana uwezo. Mungu awabariki. Tunasoma vesi ya mwisho, Ayubu 42 mstari wa 10.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 42 na mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa alipowaombea.
Alipofanya nini? Alipoombea rafiki zake. Endelea.
Amen. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo. Amen.
Amen. Bwana endelee.
Aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea ndugu zake wote, wanaume kwa wanawake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakampa pole na kumliwaza kwa ajili ya mateso hayo yote aliyoleta Bwana juu yake.
Amen. Unasikia? Bwana alimrudishia Ayubu yote. Ayubu aliteseka. Ayubu alibeba msalaba wake mpaka mke wake akaanza kumwambia, we Ayubu, sumutukane huyu Mungu wako ukufe. Hii mateso mbona inapita? Batakia kukwambia wenzako mashauri, mnapenda lomba lomba mashauri ba mama. Unaenda lomba mashauri bapagani, batu wenye bajazwe Roho Mtakatifu, batu wenye bana uwezo. Huko unaenda kulomba mtu mashauri mwenye hana uwezo, atakushauri nini? Atakwambia bomola tu, achana naye ule bwana ana faida, achana na wale watoto, achana na wale, fanya hivi. Anakushauri mubaya. Unaenda kalomba shauri kwa nani? Unaenda lomba shauri kwa batu benye bana uwezo, batakushauri ubomoe, batakushauri utupe ule mzigo, ule msalaba, tupa ule msalaba, tupa ule msalaba, utapata ingine maisha mazuri. Banakushauri wowote mwenye anakushauri kutupa msalaba, usimkubalie. Mwambie wakati banakia kukwambia tupa huyu msalaba, mwambie katika huyu msalaba njo kuna ushindi. Katika ya mateso mume wangu iko ananionyesha njo kuko ushindi. Katika mateso ya watoto yangu wananionyesha njo kwenye kuko ushindi. Hapana kukatala watoto yako, hapana kukatala mume wako, hapana kumkatala Mungu, hapana kumuacha Yesu juu ya matatizo. Bambana na msalaba wako. Amena. Kisha Bwana anasema atakurudishia yote.
Amen, amen. Amen.
Ayubu alirudishiwa yote wakati alistahimili yale makosa, akavumilia. Barafiki yake wakamshawishi mubaya, Barafiki yake bakamwambia achana na ule Mungu wako, usifanye hivi.
Amen.
Bibi yake naye anakuya, pengine watoto yako wanaweza kukwambia mama, tutupe hiyo msalaba. Pengine mume wako atakaye kuambia sutupe ule msalaba. Majirani marafiki yako watakwambia sutupe ule msalaba. Usikubali kutupa msalaba kwa shauri ya mtu wowote ule. Bambia hii msalaba nitaifikisha Golgotha. Hii msalaba nitafika nayo. Maana Bwana aliniambia ni heri kwa ule mtu anastahimili mateso, maana kuna taji, kuna taji anasubiriwa kuvala taji, anasubiriwa kumupatia taji. Mwenye atakushauri uachane na mateso yenye unapitia, usikubali. Mateso ni furaha, ni mafuta ya Mkristo, ni mafuta, ni mafuta. Kama unasikia mafuta, ni mafuta mateso kwa Mkristo. Lakini utasikia marafiki, majirani wanakushauri mubaya. Angalia nani kunaomba kuomba mashauri. Angalia ni nani mwenyewe kunaenda kuambia kushauri. Bengi watakwambia bomola, bengine watakwambia achana naye, bengine watakwambia fanya hivi na wewe mrudishie kisasi, alishakuonea sana, mfanyie hivi. Bale bote waambie sitatupa msalaba, mupe maandiko. Na ndio maana tuambia mama, msome maandiko sana, mtamjua Mungu. Kuna ingine andiko, mtamjua Mungu sana. Unaposoma neno utajua banaitaka nini, utajua haki yako. Utajua haki yako. Unapenda kusoma neno, unapopenda kusoma neno utajua haki yako, utajua kenye unapasha kupata kwa Mungu na kenye upasha kupata kwa Mungu. Na ndio maana batu biko wanatupa misalaba kuto kusoma neno, kuto kukesha na kusoma neno. Miezi 2 hausome neno, juma mzima hausome neno. Saa ngapi msalaba uyautupa? Utautupa kwa maana usome neno. Amen.
Amen.
Utatupa msalaba kwa maana uyue sheria yako, uyue haki yako. Humu njo muko haki yetu, humu njo unayua, humu njo muko kila kitu humu. Amen.
Amen, amen.
Ba mama, Bwana anatuambia sie wote kwa jumla, ba mama ba ulimwengu mzima, usikubali kutupa msalaba wako huko nayo. Vyovyote venye uko unapitia dada, vikamate kama uko mwenda mbinguni. Na kama uko mwenda mbinguni hautaweza, utatupa msalaba. Pambana na msalaba wako. Bwana alisema nini? Ukitaka kunifuata, ukitaka jikane na uchukue msalaba wako na unifuate. Mfuate Yesu na msalaba wako. Wende kukanisa na msalaba wako.
Amen.
Wende kuomba na msalaba wako. Wende mfuate Yesu na msalaba wako. Usiache. Njoo kisa anasema ukitaka kumfuata, kuya kwangu kwa Yesu na msalaba. Maana Bwana anajua maana ya msalaba.
Amen.
Anajua faida ya msalaba.
Amen.
Watu waliokolewa, dunia iliokolewa, watu walipata ushindi, watu walipata wokovu, tulilipiwa madeni yenye hatungeweza kulipiwa, tumesamehewa dhambi kwa juu ya msalaba.
Amen. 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 Yes. Kweli kabisa. Amen, amen.
Nguvu ya msalaba. Katika msalaba kuna nguvu. Kuna nguvu katika msalaba, watoto ya Mungu.
Amen.
Katika mateso kuna nguvu. Tunapata mateso, tunajipima kiroho wakati ya mateso, wakati wananitukana, wakati wananisemea maneno ya bongo, jipime kama msalaba wako uko na nguvu kiasi gani.
Amena. Amena. Mathayo 5:11, 12.
Soma dada, na Mungu awabariki sana.
Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Amen.
Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Amen.
Unasikia? Ndiyo gisi walio wauzi manabii kabla yenu. Manake na manabii na wanani bote balibeba misalaba, balipita mu mateso. Hakuna mwenye aliingia mbinguni bila mateso. Basi nani balipigwa misumeno, bangine balikatwa, ba Paulo walifungwa, balizarauliwa. Hakuna mwenye atamuona Mungu bila mateso. Na ndio maana mimi nakwambia mateso ni msalaba.
Amen.
Pasipo msalaba hautamuona Mungu.
Ndiyo.
Pasipo mateso hautamuona Mungu. Kwa nini kukatala mateso? Kwa nini kutupa msalaba? Kwa nini unakatala matatizo yako? Ikamate, ila ndio itakufikisha kwenye huko unaenda. Sikia mitume wote mu Biblia, mpaka Yesu ye peke alipitia mateso na ndio akafika Golgotha. Kifula mie na wewe tunavala mwili, tusikose kuyapitia yale, na tuko tunataka kwenda mwa ile njia, tuko tunataka tumfuate Yesu kwenye alienda. Kwa nini tusiyapitie? Tutayapitia. Amen. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mama, baba, mtoto wangu, kokote kwenye huko dada, Bwana anasema tubambane na misalaba yetu. Benye huko unataka kufanya dada, viache. Same ule mume, same wale watoto, same ule rafiki yako, same majirani yako, same mama yako, same baba yako, basamee, bambie msalaba, nabeba msalaba.
Amen. Amen.
Na kama ulikuwa ushakatala kuwasamee, bafate, bambie na basamee.
Amen. Amen.
Sikia kubeba msalaba.
Amen. Amen.
Sikia kubeba msalaba.
Amen.
Najua kuna nguvu, kuna ushindi katika msalaba.
Amen.
Sikia kuibeba, wende waambie na wasamee.
Alienda wapi yeye?
Amena.
Hallelujah.
Sikia kubeba msalaba.
Asante Bwana. Amen.
Nguvu ya msalaba ni kuingia mbinguni, Yerusalemu mpya.
Amen. Amen.
Unapobeba msalaba, jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima, hautapotea milele.
Amen.
Anasema wanaomtumainia hawatapotea.
Alienda wapi dada?
She's sleeping.
Mtumainie Mungu tu, mwangalie tu Yesu, usiache wokovu, usiache Yesu juu ya matatizo.
I have to stay with Amaya and
Afadhali bakukatale, bakutenge, ubakie wewe peke, ça va.
Na nani? Na nani?
Ça va, afadhali bakutenge, bakukatale, lakini usikubali mtu akutenganishe na Yesu.
Exo iko pale. Eh? Niko nakuuliza unijibie.
Amen.
Usikubali mtu akutenganishe na Mungu.
Amen.
Usikubali mtu akutenganishe na Biblia.
Niko nakuuliza ba exo iko pale.
Amen.
Afadhali nitengewe na kila mtu, na mume wangu na watoto yangu na marafiki wote wanitenge, nibakie na Yesu, nibakie
Nakuuliza exo iko pale.
Amen.
na Baba. Amena. Na Mungu awabariki na wapenda nyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Shalom, shalom. Amen.
Nikitakachonitenga na upendo
Nini tanitenga? Mungu awabariki dada Malisa.
hakuna. Amen.
Anakuja sasa hivi ndio anaingia.
Amen.
Mungu awabariki.
Anatoka masomo sasa hivi.
Shalom.
Shalom, shalom.
Amen.
Tumefunzwa mengi na Roho wa Bwana.
Sasa hivi.
Tusimame imara wapendwa. Bwana ametuonya, Bwana ametuambia tena tujitwike msalaba wetu. Kila aliye na msalaba, batoto yako wanaweza kuwa msalaba wako, mme wako anaweza kuwa msalaba wako, wakaka zako, wademai zako wanaweza kuwa msalaba wako.
Iko yulu.
Amen.
Bale bote wenye wanakukwaza, wale wote wenye wanakuuzi, wale wenye unaona wanakukosesha amani, ndo misalaba hiyo. Sasa leo Bwana anasema uvumilie yote.
Amen.
Amena.
Amen.
Ujitwike ule msalaba kama gisi Baba alivyobeba ule msalaba hadi akaufikisha Golgotha.
Hallelujah.
Amena.
Amen.
Tumeambiwa na sisi tujitwike ile msalaba tuweze kuvumilia yote. Amena. Tusishindwe na ubaya, bali tuushinde ubaya kwa kutenda mema.
Mema. Amen.
Amena.
Amen.
Si tuendelee tu kutenda mema, kwa maana huko mbinguni kuna thawabu kubwa kwa ajili ya wote watakaovumilia, wote watakaostahimili mateso.
Hallelujah Bwana. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo taji iko inawangoja.
Amen.
Usikose mpendwa, hiyo taji isikupite. Thawabu hiyo kuu ambayo Bwana ameiandaa huko isikupite.
Amen.
Ndugu, vumilia. Amena.
Amen.
Uvumilie yote, ndipo Bwana atakapokuvika. Amena.
Amen.
Na Bwana akubariki. Tunashukuru kwa neno nzuri, neno tamu.
Amen.
Kweli Bwana amesema nasi. Nasikia kweli faraja kubwa, nasikia utamu ya neno la Mungu. Nasikia kweli Bwana ameongeza tena kitu ndani yangu, kwa maana amenipatia tena nguvu ya kubeba msalaba tena. Amena.
Amen.
Na Bwana atubariki sote kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana mateso yenyewe uko unapata, magonjwa, sijui nini, kile kyote kenye unaona kinakusumbua, ukaanza kucomplain, ukaanza kulaumu na kuanza kusema Mungu, kwa nini mimi nipitie haya? Kwa nini? Hapana, usimlaumu Mungu. Vumilia yote mpendwa. Wewe mlilie tu Bwana, mwambie tu Bwana, Baba niko hapa, nione na mimi Yesu, nikumbuke. Japokuwa napitia haya Baba, usinisahau, usiniache, unikumbuke hiyo siku utakapokuja kuchukua watakatifu wako.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana.
Amena.
Amen.
Tuvumilie. Amena.
Amen.
Tutakapovumilia ndipo Bwana atatupanguza machozi.
Ndiyo.
Amena.